Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Mimi kwa majina naitwa Manyama Nyamuliro Tangaji. Kuhusu hizi changamoto za watoto namna wanavyopatikana, kwa sababu mimi nilikuwa balozi, unakuta saa ingine unaletewa mtoto hata usiku ameokotwa, wanakuambia balozi, kuna mtoto hapa lakini sijui cha kufanya. Changamoto unaweza kupata mtoto ambaye kidogo hana kwao, lakini inaonekana anakuja tena, anakuja na jina lingine kiasi kwamba jina lake anaficha, hataki kurudi nyumbani. Saa ingine wananirudishia mimi mwenyewe naishi naye mpaka atakapokuwa amepata wazazi wake. Semina kama hizi zinatusaidia sana sana kuelewa namna ya makuzi au malezi ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi au magumu.
Naitwa Jenny Maira, mimi ni mtu wa kuaminika ama kwa jina la wenzetu fit person. Lengo hasa ni kuwasaidia hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale wanaofanya kazi mitaani kuweza kuishi kama watoto wengine. Wengine unakuta kwamba wazazi wao wapo, lakini sasa ule muda wa kuwafikisha kwa wazazi bado haujafika. Kwa hiyo sisi watu wa kuaminika tunachukua jukumu la kuwalea, na tunapokuwa tunawalea kabla hawajafikishwa kwao, pia tunawasaidia malezi ya kawaida ya kuwalea watoto katika maadili mema. Na wakati mwingine watoto wenyewe hawasemi ukweli. Anaweza kusema mimi ni mtu wa Mbeya, lakini kumbe labda ni mtu wa Geita. Unaona? Kwa hiyo pia hiyo ni usumbufu. Lakini ni changamoto kwa viongozi wa serikali kama ofisi ya ustawi wa jamii. Maana mtoto anataka wamrudishe, lakini anawaambia kwamba anakaa Mbeya, lakini kumbe ni mtu wa Geita. Kwa hiyo tena zile gharama, unaona? Kwa hiyo tunadhani kwamba hii changamoto bado ni kubwa. Labda mimi tu nitoe wito kwa watu watakao kuwa wakisikia hizi taarifa za habari, watu kama akina baba, akina mama wenye kaya zao na wenye moyo wa huruma wa kusaidia hawa watoto waweze kujitokeza kwa wingi kuingia katika hii jumuiya, yani katika huu mchakato wa kuwasaidia watoto hawa wanaoishi katika mazingira magumu.
Leo tuko hapa kwa siku mbili tumekuwepo hapa, tukianza siku ya jana na siku ya leo, tukikutana na watu wa kuaminika au kwa Kiingereza fit person ambao wana jukumu kubwa sana katika swala la ulinzi na usalama wa watoto. Kwa hiyo sisi kupitia ufadhili wa UNICEF tumeweza kutoa mafunzo kwa watu wa kuaminika wapatao 260 mpaka leo hivi, lakini bado mafunzo yanaendelea. Lakini pia kupatia ufadhili wa FCDO ambao zamani ilikuwa ikiitwa DFID, tumeweza pia kutoa mafunzo kwa watu wapatao wa kuaminika wapatao 35. Kwa hiyo kwa ujumla tuna watu wa kuaminika 295 ambao wamesambaa katika hii mikoa 7 ya Tanzania. Kwa mujibu wa tafiti ambayo tulifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya katika mikoa 6 ya Tanzania ambayo ilifanyika na kukamilika mwaka 2017, kwa ujumla hiyo ndio takwimu pekee ambayo tunaweza kuirely kwamba kwa ujumla Tanzania tuna watoto wa mitaani wapatao kama 10,000 hivi. Na kwa hiyo wako wenye umri mkubwa na umri mdogo. Kwa hiyo sasa unapozungumzia kwa wale wenye umri mkubwa wa kuanzia 15 kuendelea wako kama 3,000 na kitu, na pia hao walioko kwenye kundi hili jingine ambao ni watoto kabisa wako kama 6,300 na kitu na 50. Kwa niaba ya uongozi wa shirika la Lele Children Africa, kwa ushirikiano mzuri ambao tunaupata kutoka serikalini, kwanza tumeweza kuwa na mpango wa pamoja jumuishi ambao wa kufanya kazi katika haya maeneo kitaifa, kwenye ngazi ya taifa, lakini pia katika haya maeneo ambayo nimesema mikoa hii ambayo tume. Kwa hiyo ule mpango wetu sasa hivi unatuguide na unatuongoza katika kuhakikisha kwamba tunafikia watoto hawa na tunawagundua kwa haraka zaidi na kuweza kuwaunganisha kwa haraka zaidi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.